Na waiting dad mwenyewe pasipo kupelekwa na mtu yeyote.
Kuna mtu alipeleka, alijipeleka mwenyewe na akaniletea karatasi, akaniambia, ndugu yangu, nimepata hii, nataka unilipie gari nirudi gari ingine, na nikamlipia gari akaenda.
Eh? Eh? Ako na simu miaka ngapi? Barabara miaka 8 ajui nyumba ya mtu.
8 years. He was not sleeping in the house.
Saa hii ako na simu tacha ama katululu.
Katululu safari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, si tumtafutie tachi. Wewe ulitaka kujua ni nani utampa hiyo simu. Si smartphone. Oh, ni katululu. Ah, huyo tumpe katululu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si tumtafutie smartphone. Wakapo anasema huyo tumtafutie ka smartphone. Tumtafutie, si ndio? Si kuna smartphone hata kama ya 5000 iko hata 3,000. Lakini hata 3,000 hiyo kweli wewe hata ukipea 3,000. Amen. Shafadhali mnunulie katululu ile ya maana. Amen. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Tutamtafutia. Sasa iwapo nasema wanalala nje, huyu alilala nje miaka 8, si siku moja. Alitembea uchi, watu wakimtoka. Alikuwa anafuata mtu anamwambia nipe shilingi 10, kikataa anakufuata kwa cha nguvu. Ilikuwanga hivyo. Saa hii niliambiwa anataka kuoa.
I'm told he wants to marry.
Pia ndugu yangu, mimi nataka mke sasa.
Na huyo ndiye alienda akamroga. Alichukua hapa meza ya Bwana na akaenda akatafuta huyu
He took the Lord
Tulikunywa naye kwanza.
went and looked for this one.
na akamwambia mbembeleza akunywe, na akakunywa. Alipokunywa akaanguka chini,
When he took it, he fall down.
wakafikiria amekufa,
They thought he's dead.
wakambeba wakampeleka hospitalini.
They carried him. They took him to the hospital to reach them.
Kufika huko amefufuka na amekuwa na anajiuliza niko wapi hapa?
Alive. Where am I?
Amen.
Amen.
Sasa nikimaliza, ulimesema ushuhuda kabla sijasema kenye nilikuwa na kazi.
Yes. Yes.
Mimi nimekuwa rejected kwa miaka mingi, nimekuwa nikicheza ngumi kwa jeshi, wakawa wananitoa, naandikwa college, natolewa mpaka miaka ikaisha, nikarudi nikaingia kwa dunia, nikaanywa, nikajisahau.
Yeah. Eh.
Niliporudi kuokoka, nikawa nakuja, ile roho bado ilikuwa inanifuata.
Eh.
Nilipotoka kwa jeshi nilikaa chini nikafikiria nitafanya nini, nikafanya course ya referee and judge 2008. Nilipofanya wakawa wakanireject, wakawa hawana haja hata walijui lile jina. Tulipokuja huko, hiyo maji nilipewa na dadangu, tulikunywa tukiwa na makumi, tukiwa na Evayo.
Eh.
Tulipotoka akatubeba na gari, tukamfikisha pia ndugu yake, nikaenda nyumbani. Dadangu nikamwambia kesho yake nimepigiwa simu after almost 16 years wamenisahau. 2008 wamenipigia simu last year.
Yes.
Last year ilikuwa December, pia kunywa damu na makumi na akapona, na mimi pia nikapona vile nilipigiwa simu.
Yeah. Baada ya kukunywa hiyo damu na makumi. Eh. Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Nikaitwa nikaambiwa unahitajika kosa ambayo kwa watu wengi, lakini Laikipia County sasa hivi nashukuru Mungu ni mimi peke yangu kwa hiyo course ya referee, ni referee and judge ya boxing, na ilikuwa ni international.
Eh.
Nilienda, kulikuwa na watu wa kutoka South Africa, walitoka Burundi, DRC, Kongo wengi. Nikawa nimeepuka, tulikuwa ndeka na watu 25, tulikuwa watu 75. Jana Nilipigiwa simu nikiwa na dada yangu, nikaambiwa nimequalify kwa wale watu 25,
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
na vile nimepata pasta ukihubiri mambo ya dola, naona kama nitaanza na dola, lakini nakuja
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
sababu nimechaguliwa kwa njia. Jana nilifungua simu dadangu akisikiza, nikaelezwa umequalify, kwa hivyo kwa sasa zidi kuomba, umekuwekwa kwa orodha wa international referee ambao wanaweza kuanza kuwakilisha nchi kwenda nje. Nikasema Mungu yuko, kama mmeniita Mungu alianza nami na najua nitakuja kwenda nchi za ng'ambo kwa hiyo kazi.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Swali nauliza,
A question I'm asking.
Kenya mmechaguliwa wangapi?
Kenya tulikuwa 26 ambao wanafanya mtihani, wakatoka wa nchi za ng'ambo za nje kama wengine 27, na
From Kenya, how many are you?
Yes.
tulikuwa tunahitajika watu 25.
Yes.
So kwa watu wote nashukuru Mungu, jana nilipigiwa simu dadangu akisikia nimequalify. Sasa hivi niko ndani ya wao international referees wa Kenya ambao tunaweza enda ng'ambo any day kuanzia jana venye nilipigiwa simu.
Sikupea hiyo roho ya dola.
Receive the spirit of dollar.
Pokea hiyo roho ya dola.
Receive the spirit of dollar.
Si ndio hiyo? Nimekupea ndio hiyo.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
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 Makumi anapona na yeye anapona na anakuja meza ya Bwana juzi la Sunday, na simu inakuja yeye amequalify.
Mikumi is healed. Is also healed. Comes to the Lord table. The time has come.
Hata wewe Mungu akupe roho ya kwenda mataifa kwa jina la Yesu.
Give your spirit to go international in Jesus' name.
Hii saa nayo inanisumbua,
Time is
saa imenikataa. Ama tuachie hapa. Si saa 5 sasa, nataka tumalize saa 4:30 na hatujakunywa damu ya Yesu. Ulikuwa unasemaje wewe?
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Ama kweli sijui kama kila mtu ako na furaha jinsi nilivyo na furaha, kwa sababu haya madhabahu yalianza ikiwa ndogo, tuliandamana naye mpaka hapa. Jamani, si watu muwe na roho ya kuamini na mtafuteni Mungu kwa kuamini, kwa sababu kila kitu bila imani ni bure. Huyu ndugu yangu namwona hapo, yeye mwenyewe ni tajiri kwa sababu ameajiri wafanyikazi wa kushona viatu. Yeye ako na yeye ni mtu ako na kazi yake, hata ingawaje ni ndogo ni kubwa.
Bora anaajiri, hiyo ndio roho tunataka. Na sasa nataka akifanya hiyo kazi huko huko nje,
I wish if you that work outside
achukuliwe katika hiyo inaitwaje association,
Yeah.
to be taken
apewe ofisi huko,
Amen.
an office over there.
yaani aperform mpaka waambie you deserve, aanze kuzunguka kwa ulimwengu mzima.
To perform start going round the world.
Pastor, tumetoka mbali, si karibu. Nafikiri kila mmoja ni vile tu tumevaa nguo sisi wote. Tungeweza kusema shida yenye tulikuwa naye pasta, mali tulikuwa tumefunikwa blanketi kubwa sana, hatungeweza kuona ukweli ile iko leo. Hata hii mwaka nilikuwa nauliza Mungu, hii mwaka ni gani? Kwa sababu watu wengi wanasema wako na shida, lakini sijaona shida. Pasta, hii madhabahu haki, naomba watu waitukuse sana, kwa sababu jambo tumepitia kwetu tukiwa na huyo ndugu yangu, tumetolewa katika chimo ambaye ni chimo ilikuwa imefunikwa na kila kitu, lakini haya madhabahu pasta imeleta familia yetu. Hata wengine nilikuwa nimekuja nao walikuwa wamekuja, niliwaambia mwenye atalala 2025 mambo yake yote italala. Jinsi tulivyoingia hapa na huyo, nikiaminia huyo picha na kumi huyo, tukaona ushindi. Nikamwambia njooni twende tupige hiyo kisima, kila mtu alikataa. Sasa pasta, nikupe ushuhuda moja ya ibada ya mchanga ile yenye tulifanya wakati tulirejesha vitu za shetani.
Yes.
Pasta, nilikuwa nimeshindwa hata kusema kitu. Nilikuwa na paka yangu naipenda, naipenda sana. Maana wakati tulikuwa nasema, nilikuwa nimeketi hapa wakati ulisema vitu za shetani zirejeshwe tukaweka pale. Pasta, paka yangu ina alama mbaya mbaya. Yaani kabla sijafunguliwa nilikuwa naiona ikiwa smart sana. Nilikuwa nasema ni tiger. Lakini pasta, nilirudi nikahuzunika tena, lakini roho ya Mungu ikanieleza kwamba ikuwa nzuri. Tukafanya ibada hapa. Naye kumbe nilikuwa nimeandika yote irejeshwe, kumbe hata paka nimerejesha hapa.
So mpaka pia ameenda.
Paka jioni nikimchukisha, najua huwa nacheza na kijana yangu na mimi, na hata alalangi chini, hata ukifunika neta ataingia tu. Tunalala kama binadamu.
Yes.
Pasta, nilikuta maziwa kwa nyumba kidogo, nikaambiwa ati paka imeuawa imetupwa nyuma ya fence. Nikalia kidogo, ni kwa sababu ya upendo. Pasta, nilikuwa na huzuni, lakini nikakumbuka mimi ndio najua, lakini hao watu hiyo kijiji, hiyo plot tunakaa hawaelewi, lakini mimi najua.
Yes.
Sasa nikakumbuka nikasema, mimi paka mtoto wangu atakuja kusema nini? Lakini nikajua ile alama ilikuwa naye yenyewe pasta iko nzuri, but mi wakati kabla sijafunguliwa sikuwa naona kama ni mbaya, lakini wakati nilikumbuka ile mambo ilikuwa kwa hiyo kameza hapo, kwa hiyo madhabahu hapo, nikakumbuka kweli wacha aende, kwa sababu si ningeizidi kukaa naye ingenitesa.
Yeah. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Mali ya shetani irudishwe kwao,
Out of the devil get back tender.
na wewe uwe huru kwa jina la Yesu.
Be free in Jesus' mighty name.
Amen.
Amen.
Mali ya shetani irudi,
The world of the devil to go.
hata kama ilikuja bila kujua, irudi tu.
When it came knowledge, let it go.
Sasa mimi nikasema sasa muitupu, sikuiona, lakini ikatupwa mara ya kwanza. Sijui nani tena akarudisha kwa pipa hapo mbele. Sikuona, sikuta kijana wangu naye mara alikuwa ameenda kwa ndugu yangu, akarudi. Akaniambia, mama, nani aliua paka? Nikamwambia ni vile sitakwambia ujue, enda zika hiyo paka pengine kwa sababu inatakana izikwe kwa mchanga. Akaniambia asubuhi nikiamka na imegongwa kichwa, nikamwambia lakini fanya hivi, umrejeshe kwa mchanga, pengine Mungu anajua kazi alifanya. Na kweli wakati nilimpea ile meza ya Bwana nilikuwa nimeibeba hapa, si meza ya Bwana, nilikuwa nimebeba bunduki, yani korobosa ya roho.
Yeah. Yeah.
Nikampatia
Nasikia kuna makorobosa ya roho, kuna bunduki.
Pasta, mtoto yangu mawazo nikaona sasa alikuwa amelaani, hata ameongea mambo mengi, mwenye ameua atakufa, hata atakanyangwa atapigwa kichwa.
Eh.
Nikamwambia nyamaza, sababu hii ni mimi najua, lakini wewe utajua. Wacha mali ya shetani irudi kwa shetani, si tubaki na amani. Na kweli pasta, mambo yetu kwa hii mwaka hakika ninasema ni shuhuda. Jamani, tuambieni Mungu kwa hii mwaka kitu.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Tunaingia 2026 na kishindo.
6 victory.
Tukiruka mwaka, tunaruka kumiliki, haturuki kung'ang'ana.
We are going to inherit. We are not going there to struggle.
Simesikia kwa maombi yangu, hakuna kung'ang'ana kwa Kristo.
You have heard it. No struggling to the members.
Amen.
Amen.
Hakuna kung'ang'ana. 2026 unapita na ukupita, anza kufungua akili, maana tuko na phase 2 ya 1926.
Treat why we are faced.
Kuna mtu ako tayari kwa 1926 leo?
Anybody who is ready for 1926?
1926
1926.
tunafanya hiyo kazi.
We are going to go service.
Amen. Tunadai dhahabu yetu, tunadai mali yetu, na usilalie 1926.
We are going to claim. We are going to claim our way.
Tafuta utajiri wa madola, siko kwa madhabahu.
Dollars. It is in the altar.
Amen.
Amen.
Iko.
It is there.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Let us clap for Jesus.
Tukiingia 2026 iwe ni baraka tele.
Let it be a blessing, full of blessings.
Karibu.
Asante Pasta. Mimi Pasta niko na ushuhuda ya hiyo katiba yako umeandika hapo.
Sunday.
Ni maombi, si katiba.
Sunday kuna mtu wa huko Rukuma ni ule mbaya sana, mlevi wa kila kitu. Mimi nilikuja nikampatia sacrifice mwenyewe, akapeleka hapo. Nimemsaka kwa hiyo wiki yote mpaka Sunday ikifika, yeye alikuwa anauliza saa ngapi itafika kanisa. Sasa wakati alikuja, alikuwa ameketi na hapo nyuma, wewe si ulikasirika ukaanzia kuenda ukiwaguza. Sasa kabla umfikie, akaanguka akaenda pale, nikaona akichomeka vile. Sasa alirudi huko, alitoa sijui machupa zilikuwa kama 20 akatupa, yani takataka zote zinakunywanga alikuwa anatumia. Sasa hadi watu sasa huko Rukuma wanashangaa sana, he, huyo
Ameacha ulevi.
Aliacha.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Jamani, huyu Mungu tumfanyie nini jamani? Yaani mtu alikuwa mlevi wa mpaka amechekelewa. Moja tu anaenda anatupa machupa yote. Hapo. Ah. Hiyo.
Sikuwa nimekuona.
Hakuna ulevi kabisa. Hata kiu peke yake.
Hakuna.
Hakuna. Yesu peke yake. Umelewa kwa muda gani?
Miaka mingi.
Miaka mingi. Siku moja tu kiu inaenda.
Siku moja tu.
The thirst is gone.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Hata kama masaa kusonga watu wasonge, kama ushuhuda ni huu.
If this is the kind of testimony,
Amen. Si miaka iliyoliwa na nzige si iregeshwe.
the years that was
Kile kilichoenda na ulevi sikiregeshwe.
things that were stolen, you start seeing the profit.
Uanze kuona faida ya pesa yako. Pokea hiyo. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Si hata wewe umesikia vizuri. Wangapi wanasema wako sawa sasa? Amen.
Amen.
Ambia mwenzako tulia, uko nyumbani.
Relax, you are
Tulia kwa nyumbani.
Sasa kama ya huyu inaisha na siku moja, hata yako inaweza isha na sekunde. Bora uamini tu.
One day.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Sasa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nishuhudie hii pasa juu ni Mungu ametenda. Thursday nilikuwa na nataka kutuma pesa ya nyumba, nilikuwa kwa simu. Sasa simu zote zikawa na shida, sikuwa na pesa kutuma na hizo simu zetu. Tukatafuta simu,
Pati uko wapi? Pati kuja, nilikutuma.
Tukatafuta simu, tukaomba simu, msichana mwingine simu, tukamwambia kuja tusaidie, juu landlord anahitaji pesa, atusaidie na simu yake tutume pesa. Sasa mimi nimeona Mungu kupitia madhabahu. Wakati tulimpatia line yake kwa simu yake tutume pesa ya nyumba. Sasa hakutuma pesa kwa landlord, aliweka kwa simu yake. Sasa tukaongojea message, hakuna message inarudi. Kwa hivyo hata aliunlock line yetu akaifunga ndio tusione message.
Nani huyu alituma pesa kwa simu yake?
Ni msichana mwingine ako hapa chini, tulikuwa tumeomba simu, ni wetu. Sasa sikuongojea message hiyo Thursday haikurudi. Friday alikuwa amechukua hata kitambulisho na akafisha ndio tusiende kwa customer care. Sasa Friday nikaamka nikaenda kwake, alikuwa amekataa na kitambulisho. Tukagonga gonga mlango akakataa kufungua. Nikaambia mzee mwingine, ukiona amenyamaza, pengine mtu anaweza kufia kwa nyumba na watu wasijue. Sasa alisikia tutavunja mlango akarusha kitambulisho nje. Mimi nikachukua kitambulisho nikakimbia kwa customer care.
Customer care hata aliniambia, wewe Mungu anakupenda sana. Pesa za Thursday na saa hii ni Friday, Mungu anakupenda. Pastor, nimeona Mungu. Friday hiyo asubuhi nilikuja hapa kwa madhabahu.
Pesa zikarejeshwa.
Jana pesa yangu nilirudishiwa na akafungiwa laini yake. Nashukuru Mungu wa haya madhabahu amenitetea, amenipigania.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri tena. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu. Na tena tuliambiwa kwamba hakuna kupoteza kwa haya madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa utapoteza aje? Amen. Hakuna kupoteza kwa haya madhabahu. Ndiposa tuko na shuhuda za aina hiyo. Na hakuna lisilowezekana. Matthew 19:26. Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaangalia, akawatazama, akawaambia jambo hili. Kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu mambo yote yanafanya nini? Yanawezekana. Na pia una madhabahu yaliyo na nguvu. Amen. Karibu mtumishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Testimony after testimony.
Shuhuda baada ya shuhuda.
Testimony after testimony.
Shuhuda baada ya shuhuda.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Testimony nyingine. Saidia mic vizuri. Kuna testimony hapa. Kuna testimony nyingine huko. Ah, hiyo mic inaongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliona Mungu kupitia haya madhabahu. Nilikuwa na mtoto alikuwa anatoka kwa nyumba tarehe 6, na nilikuwa nimeambiwa na watu wa familia, ai, kwani mtoto amekaa aje tangu afunge shule aliingia kwa nyumba hajaitoka? Wewe tupe tarehe, tupe tarehe. Mimi nikawaambia ni tarehe 6, na saa hizo sina chochote kwa mfuko, hata sikuwa na anything. Nikaanza kualika watu wenye walikuwa wananiuliza ni lini, nikawaambia tarehe 6. Hata tukafanya budget na mwenye alikuwa anapika, na mimi sina hata shilingi moja.
Mtoto alikuwa amefanyaje?
Alikuwa anatoka kwa nyumba, alikuwa amepita ile stage.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Endelea tu.
Sasa nikakuja kwa haya madhabahu, niliwaambia hii madhabahu yenye unaitisha ndio unapewa.
Eh.
Nikakuja weekdays nikapata yule pastor mwenye anakuanga pale kwa keyboard. Akahubiri, akamaliza, ikafika wakati wa mahitaji, tukaomba. Hiyo usiku nilipigiwa simu na mtu akanitumia pesa na hata hakuwa anajua kama sina. Na nikapata pesa na watu.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Chochote unachohitaji Mungu anakupa.
Anything that God is giving you.
Amen. Testimony.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Nashukuru Mungu, Pastor ulituombea na ukasema hakuna wanawahi watapatwa na ajali. Jana tukitoka sokoni, gari ikabasti mguu na ikaenda na ikaenda na ikasimama. Nikakumbuka uliomba na ukakemea roho ya ajali na hakuna mwenye aliumia hata mmoja.
Hata moja. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Desemba tunamaliza sawa, tunaanza Januari sawa.
We're gonna start January safely.
Amen.
Amen.
Testimony.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu. Testimony ni nyingi lakini natoa chache.
Karibu.
Nilikuja hapa wakati wa kwenda pale kwa sanduku ya ngano.
Ya, hata leo tunaenda huko. Wangapi wanatamani kwenda huko leo? Tunaenda huko eh.
Nilikuwa na maadui wengi, nikaandika kwa bahasha, nikaambia Mungu nipee roho ya kusamehea yeyote aliyenikosea. Nilikuanga na hiyo roho, mtu akinikosea nafunga roho kabisa, sitaki kumuona. Nikaandika hivyo kwa bahasha. Sasa nilienda pale nikipanga laini kwenda kwa sanduku la ngano, mmoja nilikutana na yeye hapo, ni yeye alinisalimia. Nashukuru Mungu.
Moja kwa ndio ya kwa sanduku la ngano.
Akitoka kwa sanduku la ngano, Mimi naenda kwa sanduku ya ngano, tukakutana hapo, na alikuwa hataki kuniona na macho, lakini alinisalimia hiyo siku.
The altar of solution.
Ushuhuda ya pili.
Yes.
Wakati ulikuwa unaombea Madiba, ndugu yangu alikuwa kama Madiba. Nilikuwa nachukua hiyo neema natupia ndugu yangu akiwa nyumbani. Sasa ndugu yangu saa hii amepona, ni baki tu akifika ndo anaanza kuongea vibaya, lakini amepona kabisa.
Si hata kama huyu aliacha pombe, si hata huyu aache kabanga.
Amen. Ushuhuda ya tatu.
Yes.
Bwanangu ako na biashara yake, nilipata hapo kwa madhabahu nikamshuhudia, akafungua kazi yake. Wakati alifungua kazi yake akaajiri mfanyikazi.
Yes.
Huyo mfanyikazi akakuwa amwambii vizuri kama anataka kuacha kazi. Akakaa akakaa, huyo mfanyikazi nikamleta hapo kwa madhabahu. Kumbe alikuwa na roho mbaya, akaacha kazi. Kuacha kazi akaenda akafungua yake. Kufungua yake anapigia bwanangu simu, anamuuliza venye anafaa afanye ndo aendelee na hiyo kazi yake, na ameacha kazi na madharau. Akasukuma sukuma akaacha hiyo kazi. Sasa yeye anasurura, ameachana mpaka na bibi yake juu aliacha kazi na madharau. Na kazi ya bwanangu bado inaendelea.
Yes. Kazi bado inaendelea. Kwani nyinyi mko na roho gani? Mtu akiacha mnaweza tusifike hapo.
Ushuhuda ya
Mtu aende abarikiwe tu huko huko, si ndio? Amen. Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Ushuhuda ya nne, tulikuwa tumeitwa na shushu mwenye amezaa baba ya bwanangu. Kwenda huko tukashuka kwa gari tukapanda pikipiki. Tukipanda pikipiki kwa mlima, pikipiki ikakatika breki. Ikarudi na nyuma na tuko kwa mlima. Sijui venye ilifanyika pasta, hiyo pikipiki ikakatika breki na ikasimama na ni kwa mlima. Na hakuna mwenye aliumia, sisi wote tuko sawa, na mtu wa pikipiki hakuanguka na pikipiki ilikatika breki ikakuwa haiwezi kubeba tena. Nashukuru hakuna mtu aliumia.
Na hakuna mtu aliumia. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Testimony after testimony. Karibu.
Baada ya ushuhuda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi sisi siku hizi hatuziki kwetu, tulikuwa tunazika kwa mwezi, tunazika watu wawili. Mungu alisimamisha vifo, siku hizi tunakaa vizuri basi.
Nakumbuka Disemba wakati kama huu tukiwa kwa hema, ukasema pastor wachawi,
I remember when we were in the you said, "Pastor, the witches."
lakini ukasema wameanza kufa, na ukasema wamekufa mpaka nimeshtuka
But you said they have died. They have died until I'm surprised.
Hata nashtuka hadi wa leo basi.
hadi wa leo wakakufa
Wamekufa, wakakufa. Yaani siku hizi tunafanya kazi ya kuzika wengine, sio
wachawi, lakini kwenu hakuna kuzika.
Kwetu tuko na amani. Mamangu alikuwanga amejaa aibu, aibu tupu ya kuzika wasichana, bwana yake, watoto, ndugu yangu, watoto wa ndugu zangu. Siku hizi hakuna pasta. Tangu nijue hii madhabahu hakuna kuzika.
Hakuna kuzika. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Mchawi afe, nyinyi muishi.
To die, but you live.
Shida ingine pasta, ndugu zangu hawakuwa na kitu, walianza kuajiriwa na mashamba imeanza kununuliwa kwetu pasta.
Mashamba imeanza kununuliwa
They have now started to buy
in a period of one year.
Nashukuru Mungu sana.
Mungu kama anabadilisha mtu, anamtoa katika hali ya kudharauliwa, anaenda kushika dola.
God the level of shame. And he is a
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Shida ingine pasta, nenda kwa agano siku moja.
Yes. Yeah.
Unajua siku hizi naogopa hii madhabahu. Sitaki kuendanga kama nimekasirika. Sasa kuna siku nilienda kwa agano, nikasema Mungu, ondoa kila mtu ambaye ako kinyume na mimi kazini, wote waende. Pasta, walifagiliwa hadi nikazoea. Walienda kuenda.
Wewe usifanye watu wahamishe watu kwa maploti.
Sasa siku hizi naogopa pasta. Nilishtuka.
Ulishtuka kwa hema ni baba.
Wale ambao nilikuwa nawapenda pasta ndio walikuwa kinyume.
Kwani adui wako anakuanga sija anakuanga rafiki yako? Kikulacho kiko mkononi mwako.
Mimi Najua.
Si wanaimbaga hivyo? Ni nani aliimba hiyo wimbo? Ati kikulacho kiko nguoni mwako. Sasa hawezi kaa mbali na wewe. Akikaa mbali na wewe atakujuaje?
Mimi nilishtuka. Mungu alifanya sana.
Wakasafisha wote,
Wakasafishwa hadi wakubwa wengine.
Hadi wakubwa.
Mimi naogopa. Wacha tuachie hapo.
Amen.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Uko wapi?
Niko hapa.
Oh, uko hapo.
Pastor, mimi nimeshukuru Mungu sana siku ya kesha usiku hii Ijumaa. Mimi kutoka hapa nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani nimepata shopping kwa meza, nikashindwa hii shopping ya usiku ametoka wapi? Na sikukuwa nayo.
Na uko nayo?
Hapana.
Unapata tu shopping.
Nimepata tu shopping.
Na umetoka kwa maombi.
Nimetoka kwa maombi hiyo siku hiyo.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Yaani mtu uko kwa maombi na Mungu anakushughulikia vile utakula kesho.
Amen. Nimeshukuru sana.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Tuko na kesha ya kufanya maagano ya 2026 tarehe 31 tunafanya maagano na meza ya Bwana, na hiyo kesha tunaifanyia kwa covenant.
We are conducting from the house of covenant.
Tunaweka agano 2026.
We are setting a covenant of 20.
Uandike chochote unachotaka 2026 na uende pale na ufanye ibada yako hapo, na Mungu achukulie hatua hapo na afanye kazi 2026 yako.
Write anything that you want in 2026. Commit a service 2026.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nataka ushuhuda ya msichana wangu.
Uko wapi? Oh, amen.
Alifanya grade 9, ameperform vizuri sana. Amepata kila subject exceeding expectation.
Wote yote. Nani anakumbuka nikisema watoto wapite?
Hata zile subject zenye alikuwa anaanguka, kwanza math, hata sikuwa anajua kama anaweza fikisha hivyo. Juu math alikuwa anaanguka vibaya sana. Lakini mpaka hiyo amepata E. Nashukuru Mungu sana.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Sasa mimi namshukuru Mungu tangu nianze kujiconnect na hii madhabahu, nimeona mkono wa Bwana. Mimi ndiye yule Friday nilikuwa nawashwa na nini?
Ulikuja ukiwashwa na mwili.
Na imenisumbua kwa miezi 2.
Kwa miezi 2.
Ndio Pastor.
Saa hii.
Saa hii Pastor, tangu siku uniambie bora niko tuna imani na nikatumia mwili wa Yesu na damu ya Yesu na ikaenda hivyo Pastor.
Jana umelala kama mtoto mdogo.
Mtoto mdogo Pastor, hata pale Airbase madaktari pia walikuwa wakiniona na wananiambia, we mama, hii magonjwa yako tumekutibu lakini hakuna tofauti. Hata walikuwa wameniambia nitafute daktari wa ngozi. Lakini sasa mimi nikaamini tu nikasema hapana, kuna madhabahu, badala ya kutafuta daktari nitaenda kwa madhabahu ya Mungu. Pastor, saa hii sasa ni maalama tu kwa uso.
Hakuna kuwashwa.
Hakuna kuwashwa.
Na ngozi yako irudi mpya nzuri kabisa.
Amen. Lakini Pastor, msichana wangu tangu nijiconnect hapa juzi alienda kutafuta kazi kwa hoteli.
Yes.
Na hakusomea mambo ya upishi. Kufika huko akakutana na wale wenye wako na certificate, wako na mabarua. Lakini kwa uwezo wa Mungu akachaguliwa na wale wenye wako na mabarua wakaachwa. Nikashukuru Mungu.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa nyinyi mnashangazwa na hiyo. Mwingine amesema nimeogopa haya madhabahu pastor. Siwezi kuja kwa hii madhabahu kama nimekasirika.
I cannot come to this altar when I'm
Sasa huyu anaenda na watu wa certificate wanaachwa, yeye anachaguliwa. Najua mnanichanganya nyinyi. Sasa ibada ya pili itafanywa na nani? Amen. Mnanichanganya. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Testimony. Lakini si ushuhuda inaponya watu. Testimony. Testimony.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimefurahi sana kwa hii madhabahu. Nilipigiwa simu nikaambiwa my mom ni mgonjwa, nikasafiri kwenda kumuona.
Wapi huko?
Pande za Isiolo.
Huku Isiolo.
Nilipoenda nikapata amefanyiwa surgery three times. Sasa nikakupigia simu nikakwambia my mom ni mgonjwa, ukaniambia tia imani mama atapona. Alikuwa anafanyiwa surgery, hapatikani result. Ndio wakati nilikupigia simu nikakwambia mama ni mgonjwa, ukaniambia tia imani mama atapona. On the last week result ilitokea, tukaambiwa ako na leukemia, but nina imani atapona kwa imani katika hii madhabahu.
Pelekea damu ya Yesu. Si leukemia ni damu ya ugonjwa wa damu. Pelekea damu ya Yesu isafishe ugonjwa wa damu, apone na asafishike, awe salama kwa jina la Yesu. Testimony. Amen.
Nikija hapa jana nilikuwa naumwa na mwili yote, nikijaribu kutoa hivyo ndani, nasikia uchungu kwa huku kwa bega zote, lakini kutoka jana sina uchungu.
Hakuna uchungu.
Okay. Kuna kitu kimoja nataka kuulizana, Pastor.
Yes.
Nikienda kwangu kulima shambani, kuamuka siwezi amuka, ni huku. Nakuta mifupa ya kuku imezikwa huko, imezikwa manyoya na ngozi ya mbuzi kwa shambani. Watu wanakuja kufanya makazi haya huko kwangu.
Sasa wewe, si wanajenga madhabahu huko?
Yeah. Building the altars of
Chukua hiyo maji.
The living water.
Chukua damu.
Take the blood of Jesus.
Si waliweka kwa ardhi. Si imeleta yenu hapa?
Soil.
Chukua ya hapa, enda nayo.
Take the soil from here, go with it.
Alafu pambane na wao.
Then
Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Naamini testimony zimeisha.
I believe we are over with the testimony.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Tunaenda kwa madhabahu.
We are going to the altar.
Tunaenda kwa madhabahu.
We are going to the altar.
Kwa masaa haya.
By this time.
Watu wa Mungu, nimewafundisha kuhusu asili ya utajiri.
People of God, I've taught you about the originality of the wealth.
Nimewafundisha kuhusu asili ya utajiri.
I've taught you about the originality of the wealth.
Amen.
Amen.
Nimewaambia wale wa asubuhi.
I've told you Those who are, I know there are those who are, don't know what has been happening.
Unajua kuna wale wamekuja saa hii hawajui kile kimeendelea, lakini kuna wale tumewafundisha asubuhi kuhusu utajiri, kuhusu asili, kutunza mali ili mali iongezeke na iongezeke.
There are people who have taught concerning wealth, concerning to care for the The increasement and the multiplication of the wealth.
Ni madhabahuni. Tunaenda madhabahuni kwa masaa haya kwenda kutafuta utajiri wetu kwa masaa haya, kwa kipindi hiki.
We are going to the altar to go and claim for now, For this time.
Jiandae.
Prepare.
Na kabla sijafika hapo,
Before we reach there,
mkiona mnaona vitu kwa madhabahu.
If you look, you can see things in the altar.
Kuna mtu ameona nini kwa madhabahu?
Any people who have seen what is in the altar?
Umeona nini kwa madhabahu?
What can you see from the altar?
Eh? Eh? Unga ya ngano.
The wheat.
Ahadi yetu kwa disabled na orphans, Saturday,
Our the disabled and the orphans coming
tarehe 20.
It's 20.
Saturday tarehe 20 tunaenda kutembelea disabled.
Coming Saturday, We are going to visit the disabled people
Na tunawapelekea hii mali.
and we are taking all this to them.
Tayari tumenunua bundle 10.
For now we have 10 bundles.
Amen.
Amen.
Tayari tumenunua bundle 10.
We have 10 bundles.
Na kuna watu walisema tutashiriki pamoja. Wangapi walisema tunashiriki pamoja hii?
Who said we're gonna share this together. How many promises?
Mungu akikuwezesha,
God enables you.
mimi nimeanza. Hiyo ni sacrifice yangu, nishatoa tayari.
I've already, that's my own sacrifice. I've given it out.
Nishaanza.
I've started.
Kama utawezewa, si tushiriki hizi baraka zote pamoja.
If God enables you, let us share these blessings all together.
Wangapi wanasema tutashiriki hizi baraka pamoja?
How many can declare that we are going to?
Tuko na open day kesho, Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday. Saturday tunaenda kutembelea mayatima.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Ijumaa. Ijumamosi we are going to visit the orphan.
Unapokaranga kwako au pia wakarange, sio ni sawa? Hiyo Jumamosi nyingine,
Next Saturday, but next Saturday but one.
hiyo Jumamosi nyingine, hiyo Jumamosi nyingine
Next Saturday but one.
tunaenda kutembelea vijana Kano Grounds, wale wa volleyball.
We are going to visit you those who do play.
Tunawanunulia mipira mitatu, kikombe,
We buy them 3 balls, 8,
trophy,
the trophy.
na pia tunawapea kitu kidogo kuwatia morali.
We also we talk
Injili lazima ihubiriwe.
the gospel must be preached.
Wangapi wanasema hiyo ni nzuri?
How many say that is good?
Ama tuache? Tuende. Saturday hiyo ingine tunaenda inakuwa kama crusade. Tunashuhudia vile tunafanya injili in form of sports.
Date 27. That date 27.
Tarehe 27. Amen.
The next Saturday but one.
Twende huko. Twende huko. Twende huko. Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Let us clap for
Bahasha utachukua kwa madhabahu. Wengine wanatamani wavunje hii madhabahu na prophetic numbers.
others this altar with namba za kiunabii.
Kuna wale wanatamani kuvunja hii madhabahu, hiyo madhabahu na prophetic numbers.
Those who are in prophetic numbers, ama namba za kiunabii.
Utakuja tu nitakupa. Number 5, number 7, number 10, number 12.
Nambari 5, nambari 7, nambari 10, nambari 12.
Na unahitaji kutoa special sacrifice.
And you wish to give out sadaka ya kipekee.
Special sacrifice.
Sadaka ya kipekee.
Utakuja nikupe bahasha.
You come, you will be given.
Bwana Yesu si bahasha tena, bali ni fimbo. Sawia na jinsi ulivyompa uwezo Musa akitumia fimbo, na hiyo fimbo ilienda ikaangamiza madhabahu na ngome za Farao. Na yeyote atakayechukua hii fimbo akiangusha kwa madhabahu ya sanduku la agano, ifanyike nyoka na itafute kila adui, kila yeyote aliyewinda maisha ya watu wako kwa kutumia magonjwa, umaskini, kukudharauliwa, talaka, ulevi na kila aina yote, akutane na makali ya nyoka ambaye ni fimbo. Yesu tena, tukifanya ibada ya awamu ya pili ya kuvunja madhabahu ya Mount Kenya na kuvunja madhabahu ya kigeni na kudai utajiri wetu, Bwana Yesu mtakatifu, na kuondoa maroho yaliyotumwa kutoka katika nchi ya kigeni kwa maisha yetu kupitia kwa bendera yetu na bendera ya taifa, mataifa ya nje. Yesu tenda ili ijulikane wewe ni Mungu unayefanya kwa jina la Yesu tuamini. Amen.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni
Pili, kwa ajili ya kudai asili ya baraka zetu, asili ya utajiri wetu, kwa njia ya kuvunja madhabahu yaliyokaa kwa mchanga, yaliyotesa barabara ya mafanikio yetu, kwa njia ya kuvunja madhabahu ya kigeni yaliyotumwa katika anga yetu. Bwana Yesu, kwa kudai urithi kamili ambayo uliotupa. Yesu, ulisema si bahasha bali ni fimbo. Yeyote anayeenda kutana na nyumba ya agano, akiweka hiyo fimbo igeuke kuwa nyoka ambayo itakayopigana na maadui zote, ambayo itakayoenda kumalizana na madhabahu zote, ambayo itakayoenda kumalizana na uchawi wote. Na ikikupendeza Yesu, mkuu wa wakuu wa giza aangamizwe leo kwa nguvu zako na kwa mamlaka yako, kwa jina la Yesu tunaamini. Amen. Tunaweza enda tu tukiongozwa na usher kwa nyumba ya agano.
Agano. Narusha. Naweka.
Bwana Yesu, wakati miungu wanatafuta damu ya wanadamu, na sisi leo tunafanya ibada ya kutafuta damu yako. Na kwa nguvu zako Bwana Yesu, si divai tena, ni damu yako. Bwana Yesu, na hii damu iende linda kila mmoja, iondolee kila mmoja laana, iondolee kila mmoja uchawi, iondolee kila mmoja magonjwa, iondolee kila mmoja talaka, iondolee kila mmoja umaskini, iondolee kila mmoja kilio, ipeane kwa kila mmoja furaha. Bwana Yesu, tunapofanya awamu ya pili, na leo ikiwa ni siku ya mwisho, chochote kilichoibwa na madhabahu ya kigeni kikafanya watu wako kuwa maskini, king'olewe leo. Wakati unaporejesha heshima ya Israeli tena, uliahidi Ushers, tumemaliza na hii sehemu pia bado. Mwambie angalia upande huu. Inua tu mikono yenu. Hamujapata, angalia huko kote, hawajapata. Angalia upande huu, shida ni nini? Inua mikono. Huko umepata? Inua tu mikono wako kama hujapata. Haujapata. Haujapata. Wangapi hawajapata? Haujapata? Naamini kila mmoja amepata. Mathayo 26:26 inasema walipokuwa wanakula, Yesu akachukua mkate, akashukuru, akaumega na kuwapa wanafunzi wake akisema, "Twaeni mule, huu ndio mwili wangu." Inua tu. Bwana Yesu, si mkate tena, bali ni mwili wako. Wana wa Israeli walifanya hivi, na Bwana Yesu, malaika wa maangamizi alipokuja hakuwaona, aliona maadui zao. Na yeyote Bwana Yesu anaenda kutumia mwili huu, Bwana Yesu, maadui wote wakutane na malaika wa maangamizi. Wakati watu wako wanapofunguliwa macho, hata katikati ya bahari ya Shamu watatazama na wataona njia. Hata kwa jangwa watatazama, wataona njia. Hata kwa mwamba watatazama, wataona maji. Yesu, yeyote anayetumia mwili huu, Bwana Yesu, maisha yake yabadilike, yafunguke, yafunuliwe, maisha yake yawe bora zaidi. Ondoa chochote kilichopangwa kwa maisha yao, ujenge kilicho chako na ahadi na matendo na matunda ya matendo yako uliyofanya ukiwa katika mwili. Maana ulituachia ishara hii kwamba ni ishara peke yake ya upatanisho na ufalme wako. Yesu, tendee leo shuhuda zinapokuja kama zile za leo zaidi, utukufu na sifa zikurudie, maana tayari umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Amen. Meza tu yake. 27. Kisha akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, "Nyweni nyote katika hii kikombe hiki. Hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi." Inua tu hiyo. Bwana Yesu, si divai tena, ni damu yako. Katika damu hukaa uhai wa mnyama, na katika damu hiyo hukaa uhai wa roho wako. Na roho wako achukua usukani katika hii damu. Na yeyote anaenda kutumia damu hii, iwe ni laana gani, iwe ni magonjwa, iwe ni umaskini, iwe ni uchawi, iwe ni madhabahu, yote yavunjiliwe mbali.
Kwa damu yako makaburi ya watakatifu yakafunguka. Yeyote aliyezikwa afufuliwe leo na damu hii. Maisha ya mtu ibadilike, ukombozi na uponyaji ushuke. Waliohesabiwa kwamba kuna leukemia itoweke na ikauke kana kwamba haijawahi onekana tena. Uwaponye na wabariki, wafanye nyota. Jinsi tunavyorudi katika asili ya mafanikio na baraka kwa mchanga, hata hawa mali uliachia maono yao, uwarejeshe hapo na waanze upya mafanikio tele na kuinuliwa kwa jina la Yesu tukiamini. Amen. Naweza tumeke. Inamisha tu kichwa chako. Bwana Yesu, kwa damu yako na mwili wako, iwe ni ishara mpya, iwe ni mwanzo mpya. Tunapofunga awamu ya pili, chochote kilichotesa watu wako kivunjike. Laana, magonjwa, umaskini, talaka, ulevi, Bwana Yesu, uvamizi, kukataliwa, vyote vitoweke leo, wakati unaporejesha amani na mafanikio kwa watu wako, kwa jina la Yesu tukiamini. Amen.
Nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe Bwana
Yesu, nikiwa nawe sijachelewa.
Sijachelewa.
Nikiwa nawe Simba wa Yuda, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu,
Nikiwa nawe Yesu, nikiwa nawe sijachelewa, kwa hakika nimefika.
Sijachelewa.
Nikiwa nawe Bwana wangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe
Amini tu wakati unapoimba. Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe
Bwana Yesu, ambapo Mungu amekutoa. Lazima ukiimba imbe katika roho. Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe mtetezi wangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe Bwana Yesu, nikiwa nawe sijachelewa.
Inua tu mikono yako juu.
Kwamba yupo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya.
Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya.
Ijulikane. Ijulikane.
Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya.
Ijulikane. Ijulikane.
Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa
Ijulikane.
Ndani ya maisha yako, hiyo damu ianze kufungua maisha yako, hiyo damu ianze kukukomboa. Huo mwili wake usiwe umepita bure. Roho wa Bwana achukue usukani kwako, uwepo wa Bwana uchukue nafasi maishani mwako. Anza kuabudu Mungu, kila mmoja abudu tu Mungu, abudu tu Mungu kwa kipindi hicho, abudu tu Mungu ukiinua imani yako, abudu tu Mungu kwa Petro, abudu Mungu kwa Masaya, kila mmoja zama, badilika kutoka katika mwili uingie katika roho, badilika kutoka katika mwili uzame katika roho. Baba, anza kutembea, kilicho kikuu chake kishuke kwa maisha yako. Somebody worship the Lord now. Somebody worship the Lord. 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 Ni masaa ya mtu kukutana na Mungu. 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 Holy Spirit, Roho wa Bwana chukua usukani. Ndani mwako kusiwe na ukawaida. Holy Spirit, Roho wa Bwana chukua usukani ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yako. Holy Spirit, damu ya Yesu ianze kuchukua usukani, usiwe wa kawaida. Damu ya Yesu ilete kitu tofauti kwa maisha yako. The blood, the blood of Jesus. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Unapojiconnect na uwepo wa Bwana, unapojiconnect na nguvu za Mungu, iachilie kwa Mungu, iachilie kwa Bwana kwa masaa, iachilie kwa Mungu kwa masaa, iachilie kwa masaa. Surrender your life to the Lord. Iachilie tu kwa Mungu kwa masaa. Damu ya Yesu iweze kuchukua usukani, uweze kupokea roho mpya. Watu waanze kutembea katika uwepo wa kiungu. Somebody worship the Lord. Connect yourself to the spiritual arena. Connect yourself to the spiritual arena. Kila mmoja inua sauti yako, inua imani yako. Anasema natafuta wanaoniabudu katika roho na kweli. Anasema natafuta wanaoniabudu katika roho na kweli. Hiyo roho ya Mungu ikukutane na wewe, ikutane na wewe. Maana anatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli. Hiyo roho yake ikiwa kwenye kiti chake cha enzi, itafute mtu, itafute mtu, ikutafute. Hiyo roho ikutafute. Hiyo roho wa Bwana, hiyo roho ya Bwana, hiyo roho aliyosema kwa maandiko matakatifu kwamba anawatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli. Jiachilie, jiachilie sasa, jiachilie sasa, jiachilie sasa, jiachilie sasa, jiachilie sasa, jiachilie sasa. Panda sasa tukutane, panda sasa tukutane katika ulimwengu wa kiroho. Panda sasa tukutane. Holy Spirit. Roho wa Bwana, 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 kupitia kwa damu, kwa damu ya Yesu, Roho wa Bwana anza kugusa watu katika ibada hii, anza kugusa watu, anza kukutembelea. Mwangaza wa kiroho ushuke, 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 ushuke. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Uwepo wa Roho uweze kutembea ndani ya watu kwa ibada hii, kwa ibada hii, kwa ibada hii, kwa ibada hii. Mitume, wahudumu wa nyumba ya Bwana, watafutwe sasa, watafutwe sasa, watafutwe sasa. The blood, the blood. Touch. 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 Uanze kutembelewa. Mitume, awamu ya mwisho ya ibada ya 1926. Awamu ya mwisho ya ibada ya 1926. Awamu ya mwisho ya ibada ya 1926. Ilipokea moto. Ilipokea.
Kwa jina la Bwana, ikushukie, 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 ikushukie. Yeyote mgeni alitumwa kwa maisha yako kukufinyilia, hiyo roho gani isiyo ya Mungu ianze kung'olewa, ianze kung'olewa, ianze kung'olewa. The blood, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Usato, usato, usato. Yeyote aliyegusa ndoa yako apigwe huko, akutane na moto wa Yesu. Yeyote aliyegusa nyota yako akutane na radi, akutane na radi. Yeyote aliyeiba fahamu zako leo, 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 vita vianze, vita vianze, vita vianze, vita vianze, vita vianze, vita vianze, vita vya kiroho. Kila madhabahu yaliyokutesa, madhabahu ya kiukoo, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya laana, madhabahu ya umaskini, madhabahu ya talaka, madhabahu ya rejection, kila madhabahu leo, leo, nguvu za Mungu zishuke sasa. Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea. Ukombozi, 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 ukombozi. Watu waweze kukombolewa, watu walioko minyororo, pingu zikatike, minyororo zikatike. Wow! Wow! Kaa tayari, kaa tayari. Ni mazima, ni mazima. Roho baya, wachawi, ashuke kwa maisha yako. Huyo roho, huyo roho waliomtuma kama msaidizi wako, huyo roho, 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 anza kazi, anza kazi, atembee, akaze, kila mahali, kila mahali, ni matumizi yako ndio. The power, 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 kila mahali, the power, nguvu za Mungu, Yesu, zitatamka, watu, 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 walioibiwa nyota, nyota zirejeshwe, nyota zirejeshwe, nyota zirejeshwe, nyota zirejeshwe, nyota, nyota zirudi, nyota, nyota zirudi, nyota, nyota ya utajiri, nyota ya kumiliki utajiri wa taifa la Kenya, nyota ya kumiliki utajiri, nyota ya kumiliki utajiri wa taifa la Kenya. Hiyo nyota, hiyo nyota kushukia hapa. Farao, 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 nyota ya Musa ianze kutafuta wachawi wako. Farao, nyota ya Musa ianze kutafuta wachawi, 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 ianze kutafuta nyota ya Musa, fimbo ya Musa, fimbo ya Musa. Hiyo bahasha uliyoichukua ukaipeleka kwa sanduku la agano, ilikuwa fimbo ianze kazi, ipige wachawi, ipige waganga, ipige Freemason, ipige Illuminati, ipige maroho yote, ipige maroho, fimbo inuliwe kwa madhabahu haya, ianze kutafuta watu waliotesa, waliokutesa, waliokutesa, waliokaa kwa maisha yako, waliokufanya mtumwa, waliokufanya mtumwa, kila roho geni, roho geni, mgeni ndani, alikaa ndani mwako, huyo mgeni, huyo mgeni, huyo mgeni, huyo mgeni, huyo mgeni, atafute huyo mgeni, huyo mgeni, Hiyo roho haitajificha iliyokutesa, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho ikamatwe sasa, ikamatwe sasa, ikamatwe sasa. Kwa hiyo vita, vita ya kiroho imeanza kila kona, kona tu, kona tu, kona, malango zote ziwake moto, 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 kila mahali, in the name of Jesus. Inua tu mikono yako juu. Tunaita Jesus mara 12. Tunaashiria miaka 12, miezi 12. Jesus mara 12. Tunaashiria nyota, nyota iliyomvaa Yusufu. Kila mmoja inua tu mikono yako. Moja, Jesus. Mbili, Jesus. Tatu, Jesus. Nne, Jesus. Tano, Jesus. Sita, Jesus. Saba, Jesus. Nane, Jesus. Tisa, Jesus. 10, Jesus. Kuna watu wanateuliwa, nyota zao zinarudi kwa hii ibada. Kuna watu vitu vilivyopotea vimeanza kurudi, hizo zinaachiliwa, hizo zimerudi. Kila kona, hiyo zimerudi, nyayo, hiyo zimerudi, hiyo itaji hiyo inarudi. Shetani anaachilia, anaachilia kilicho chako, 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 kinarejeshwa, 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 kinarejeshwa. Hiyo, hiyo, kuzimu, kumewaka moto, kumewaka moto, wanaachilia, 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 wanaachilia. Mali yako, mali, mali yako, mali yako, mali yako, mali yako, mali yako, mali yako, hiyo, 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 hiyo. Kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari. Moto ninatuma kwa anga. Kaa tayari, hizo mali zinaachiliwa. Inua tu mikono yako juu, inua tu mikono yako juu, inua tu mikono yako juu. Shetani anaona moto, shetani anaona moto, huko kumewaka moto, hawatavumilia. Ukilia kilicho chako, hicho kiti kinawaka moto, hawawezi kuvumilia. Mali yako lazima irejeshwe, mali yako lazima irejeshwe, mali yako lazima irejeshwe, mali yako lazima irejeshwe. Kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari. Inua tu mikono yako juu, inua tu mikono yako juu, inua tu mikono yako juu. 11, Jesus. Taji inavuliwa, taji inavuliwa, taji inavuliwa, taji inavuliwa. 12, Jesus. Inua tu mikono yako juu. Kuna vitu vinashuka, vinashuka juu. Hizo kwa hiyo, anza kukamata hiyo, hiyo, hiyo mali yako ikirudie sasa. Nyota irudi, nyota, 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 nyota. Yes, yes, yes. Urejesho, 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 urejesho. Yoyo, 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 yoyo. Jina lako linasafishwa, linasafishwa, linawapata damu ya lulu, damu ya lulu, damu Receive now. Inua tu mikono yako juu. Inua hiyo bendera ya nje. Inua tu hiyo bendera. Hauna bendera, inua tu mkono. Ashiria kama ni bendera. Ashiria tu kama ni bendera. Hiyo bendera ya nje ya England ama ya US. Inua tu hiyo bendera. Inua hiyo bendera. Inua tu hiyo bendera. Kaa tayari. Kaa tayari. Hiyo si bendera. Ni visa. Ni visa. Ni visa. Ni passport. Passport ya kwenda kuchukua mali ya kigeni. Mali ya kigeni. Mali ya kigeni. Kwa hiyo watu wanaenda. Watu wanaanza kutembea. Kwa hiyo watu wanaanza kutembea. Kiroho chao wameanza kwenda. Juu. Juu wameanza. Wanapanda ndege. Wanatafuta. Oh, oh, oh. Yoyo. Yoyo. Kila mahali. Kila mahali. Yoyo. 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 Nguvu za Mungu ndio hizo. Unainuliwa. Unainuliwa kiroho. Unainuliwa kiroho. Yoyo. Nani huyo? Anasafiri. Anapanda ndege. Anapanda ndege. Nani huyo? Nani huyo? Atafute. Roho. Roho ya kusafiri mataifa ya nje. Roho ya kusafiri mataifa ya nje. Hiyo inaachiliwa. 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 Moja. Huyo. Mbili. Huyo. Tatu. Huyo. Nne. Huyo. Tano. Huyo. Sita. Huyo. Saba. Huyo. Nane. Huyo. Tisa. Huyo. 10. Huyo. 11. Huyo. 12. Receive now. Ribosakatalabosaya. Nakayarosika. Ribosakatayabo. Raribosiakalaka. Nakakabosakayabo. Hiyo anointing bado inatafuta watu wanaopanda ndege, wanaoenda kufanya biashara ya kimataifa. Pesa za kigeni zinaingia kwa mikono yao, pesa za kigeni, pesa za kigeni. Ndio hizo, ndio hizo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Wengine wanajifundisha lugha, hawakujua kuongea lugha ya kigeni. Anointing. Mafuta ya kwenda nchi za nje. Wengine wanaenda kuhubiri Injili kwa mataifa ya nje. Wengine wanaenda kuhubiri Injili kwa mataifa ya nje. Ujazo, ujazo wa mafuta, ujazo wa kiroho, ujazo wa mafuta, ujazo wa kiroho, ujazo, ujazo. Ndio hiyo, ndio hiyo. Wingu, wingu la nguvu za Mungu, wingu la nguvu za Mungu, wingu la nguvu za Mungu. Anointing. Anointing. Mafuta, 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 mafuta. Rakakakakaka. Robosakata. Yayobosakata. Likotarabo. Rayasaka. Bakandarabo. Rayakota. Risaka. Holi, holi. Mafuta mabichi. Mafuta, mafuta, mafuta. Ufunuo mpya unashuka kwa watu. Ufunuo, ukombozi, ukombozi. Tumazima, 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 tumazima. Makao yote. Yes, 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 yes. Kuna watu wanateuliwa viongozi. Inua tu mikono yako juu. Viongozi wengine wanaanza kupeperushwa bendera ya nchi za kigeni. Viongozi, leaders, leaders, leaders. Kaa tayari. Yusufu ako wapi? Hata kama umekaa jela, Yusufu ako wapi? Hata kama ulidharauliwa na Potifa, Yusufu ako wapi? Hata kama Kiongozi, kiongozi, kiongozi. Hiyo roho, hiyo roho ya utawala, roho ya utawala, roho ya utawala, roho ya utawala, roho ya utawala ndio hiyo. Inaachiliwa, inaachiliwa. Yusufu, Yusufu, nywele itang'olewa, itang'olewa, nywele ya gereza itatolewa. Wewe kunguru, hautazaa tena. Yusufu, Yusufu, pete, pete ya utawala. Ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Pete ya utawala, pete ya utawala, pete ya utawala, pete ya utawala. Inashuka nani? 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 Ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Utaheshimika tu, utaheshimika tu, utaheshimika, utaheshimika. Hata Sauli akutafute na mikuki hatakuweza. Hiyo mafuta, hiyo mafuta, hiyo mafuta, hiyo mafuta, hiyo mafuta. Receive it now. Mafuta, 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 mafuta. Kuna wengine wanateuliwa na vipaji, karama za kihuduma. Nyota ya utawala, nyota ya huduma ndio hiyo. Mafuta. Rakatalala. Lema sakatakatakalo. Anointing. Anointing. Huduma ndio hiyo. Vipaji. Roho ya kujua mambo kabla. Roho ya kujua mambo kabla. Roho ya unabii. Roho ya unabii. Roho ya unabii. Roho ya unabii. Mitume. Mitume. Manabii. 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 Upepo wa kisulisuli. Upepo wa kisulisuli. Nani anabebwa na hii? Nani anabebwa na upepo? Upepo wa kisulisuli. Kisulisuli. Upepo wa kisulisuli. Ndio hiyo unavuma. Unavuma kutoka mashariki ukienda magharibi. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Upepo wa kisulisuli. Receive it now. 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 Receive. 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 In the name of Jesus. Inua tu bendera ya Kenya. Natuma mtu kwa kazi. Kuna watu nawatuma kwa kazi. Hii ni Edeni, na Mungu akamchukua Adamu, akamtembeza, akamtembeza, akachukua Adamu, akamtembeza kwa bustani, akamchukua Adamu, akamtembeza kwa bustani, akamchukua Adamu. Adamu wewe, Adamu wangu wewe, Adamu wangu wewe, nakutuma taifa la Kenya limilikiwe na wewe, taifa la Kenya, ofisi zote zifunguliwe milango kwa ajili yako. Adamu, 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 yes! Adamu, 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 waanza kuchaguliwa sehemu za kiroho, sasa kupigwa, sasa kupigwa, watu waanze kumiliki nchi, utajiri wa nchi, 1926, iwe yako, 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 utajiri, utajiri.
Nimezishika mbili. Kuna watu nawatuma kwa mataifa ya nje. Kuna watu nawatuma kwa mataifa ya nje. Kuna watu nawatuma kwa mataifa ya nje. Kuna watu nawatuma, maana mipaka inakatika, watu wanaanza kusafiri, passport zinaanza kuachiliwa, passport zinaanza kuachiliwa, visa zinaamrishwa, visa zinaamrishwa, visa zinaamrishwa. Kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari, nakupa roho ya utawala wa hii taifa la nje, wa hii taifa la nje, wa hii taifa la nje, wa hii taifa la nje. Tunaita Jesus 12, hebu mtu aende aachiliwe nje. Moja, Jesus. Mbili, Jesus. Tatu, Jesus. Nne, Jesus. Tano, Jesus. Sita, Jesus. Saba, Jesus. Nane, Jesus. Tisa, Jesus. 10, Jesus. Wengine zao makaratasi zao zinaanza kutengenezwa, wengine zao makaratasi zao zinaanza kutengenezwa, wengine zao wanaanza kupanga hesabu ya kusafiri kwenda nchi za nje, wengine zao wanaanza kuanza international businesses, wengine zao hiyo roho bado inatembea hiyo, inateua watu watakaofanya biashara ya kimataifa, watakaotembea nchi za nje. China ni kwenda kwenda choo, Amerika ni kwenda kwenda choo. Ulimwengu mzima, ulimwengu mzima, ulimwengu mzima, ulimwengu mzima, ulimwengu mzima unatembea, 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 unatembea. Demonstration hiyo na kutembea ulimwengu mzima, hiyo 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 imeanza, imeanza. Watu wanainuliwa, wanaonyeshwa mataifa watakayoingia katika ulimwengu wa kiroho. Hiyo sasa 11, Jesus. Kumusha magoza kutembeza watu kila ondoyo. 12, Jesus. Hiyo anointing ya kupanda ndege ishuke kwa moto, ishuke sasa, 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 ishuke, ishuke. Hiyo, hiyo maachiliwa, maachiliwa, hiyo, hiyo maachiliwa. Hiyo, hiyo anointing, anointing ya mataifa, mataifa, international, cross border, cross border, cross border, cross border, cross border, anointing, cross border, cross border, anointing. Receive it now, receive it now, receive it now, in the mighty name of Jesus. Father, we bless the country. Shika bendera ya taifa la Kenya. Bwana Yesu, hii nchi tunaipenda. Hii nchi ndio Edeni yetu. Hii nchi ilindwe na damu yako. Hii nchi itakaswe. Hii nchi itakaswe. Hii nchi ijae amani. Hii nchi ijae mafanikio. Hii nchi iwe nchi ya miujiza. Hii nchi ijae uhai. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you. Bwana Yesu, Disemba hakuna ajali. Disemba hakuna mauti.
Disemba hakuna kuzikana. Disemba hakuna magonjwa. Disemba hakuna talaka. Disemba hakuna umaskini. Disemba hakuna kukataliwa. Disemba hakuna ulevi. Yesu, Disemba hii ingie katika orodha yako tukufu na kumbukumbu kwamba ni mwaka pekee hautakuwa na ajali. Watu waishi, watu wawe na uhai, watu waishi, watu wawe na afya, watu waishi, watu wawe na ulinzi, watu waishi, watu wawe matajiri, watu waishi, watu wakuwe na ndoa, watu waishi, watu ulevi wakatae, watu waishi, watu wanaishi kibali kiwe chao. Wengine waitwe tu kwa kazi ambayo wakujua, wengine wafanye ma managers na ma directors. 2026 iwe mwaka wa surprise, wa surprise watu hao kwa jina la Yesu tuamini. Amen. Inua tu mikono yako juu. Rudia maneno nyuma, kusema: Bwana Yesu, naja mbele zako masaa haya, nisamehe dhambi na makosa niliyofanya kwa kujua, kwa kutojua. Yesu, nisamehe, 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 nisamehe. Yesu, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima, uzima milele. Maana leo nimeokoka na nimekombolewa. Yesu, watu hapo hawa wanapotoka hapa, ulinzi kila mahali, hakuna magonjwa kwao, hakuna mauti kwao, hakuna umaskini kwao, hakuna Bwana Yesu vita kwao, hakuna ajali, hakuna talaka. Yesu, unawapa uhai, unawapa afya, unawapa ulinzi, unawapa utajiri wako, unawapa Bwana Yesu amani kwa ndoa, unawapa Bwana Yesu roho ya kukataa ulevi, unawapa Bwana Yesu kibali popote unapokanyaga wajulikane ni sehemu ya madhabahu haya, maana utaitwa ubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Watu wa Mungu, Jumamosi tunaenda kutembelea mayatima na tunaenda kutembelea disabled. Tayari tumeanza kuleta unga. Ukipata unga ni sawa, ukipata sukari ni sawa, ukipata mchele ni sawa. Mungu akikuwezesha na mafuta ni sawa. Mungu akikuwezesha na sanitary pads ni sawa. Chochote Mungu atakuwezesha. Kesho Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday tunapelekea mayatima. Tukutane. Ibada zetu zinaendelea kuanzia Tuesday mpaka Friday. Ibada zetu zinaendelea kuanzia Tuesday mpaka Friday. Jumamosi nyingine tunaenda kusaidia watu wa volleyball. Tunawanunulia mipira. Mungu awawezeshe tushiriki baraka hizo pamoja. Barikiweni sana. Ibada ya pili inaanza saa hii.